Mambo ya kuhesabu wewe sio mambo yako tena, ushavuka huko.
Kaka, utahesabu vitu gani?
Utahesabu vitu vingapi?
Matumizi yangu ni makubwa.
Ah ah.
Sasa nikisema nahesabu kila saa ni kama vile unahesabu mchanga.
Eh. Ah ah. Bwana hata kiatu kimekukaa.
We, mambo ya Venezuela.
Eh? Kiatu Venezuela. Suti Marekani.
Venezuela. American style.
Ambie ndo umekupelekea uame Tabata.
Eh? China.
Ambie ndo umekupelekea uame Tabata.
Kwa hii suti American style ndio imekufanya uame Tabata hii.
Tabata nimehama, yani naogopa mtaniibia, nishakuwa na hela nyingi sana sasa hivi. Lazima nikae sehemu yenye security.
Ah ah. Tabata watakufanya vibaya kule.
Wataniibia Tabata.
Watakuletea ubaya ubwela.
Nikaa zangu hapa karibu na Pentagon.
Ah ah.
Maeneo ya Ikulu hapo.
Ah ah. Maisha yanaendelea.
Maeneo ya Sea View. Kae Tabata, ukitoka kila siku asubuhi watu wanakuangalia tajiri yule, wanakukunjia roho.
Ah ah. Watu wanakunja roho.
Lakini kuna kana matajiri wenzio.
Hela zako watu wanakunja roho.
Mara sijui yule Freemason, mara sijui alipi kodi, mara sijui vitu vingi, mara za ulisi, mara sijui za nini.
Ah ah. Eh.
Mambo ya kujadiliana mimi ndo sitaki.
Witi request.
Hautaki usumbufu.
Kwa nakaa hapo jirani yangu kutoka asubuhi ya umuone.
Umeamua kuhama Tabata. Ubaya ubwela.
Na request basi.
Baba ya bwana.
Simba utaikumbuka? Simba ndio imekupa utajiri ujue.
We.
Eh?
Kutoka hapa nitalia.
Ah, hivi kutoka Simba utalia eh?
Neema hii.
Eh?
Hivi semaje wewe Madrid Arsenal?
Bana mimi ni Arsenal.
Ah ah. Bwana.
Na leo hatufungwi ngo, tunavuka.
Kabisa kabisa.
Tunavuka wewe.
Wasiojua semaji wewe ni Arsenal.
Mimi Arsenal, Arsenal mzuri tu.
Cheki simu yangu.
Na mmefungiwa uwanja juu, hakuna sauti kutoka nje.
Shauri zao watakosa hela.
Leo tunaenda kumaliza mtanange.
Bwana Madrid leo hamtoboe.
Second half tunaenda kuianza sasa hivi.
Sisi ndio wazee tunavuka.
Arsenal juu, mwenyewe Arsenal kuanzia sasa.
Sisi tunavuka. Madrid ni mtoto mdogo tu.
Mtoto mdogo Madrid.
Hatuishii hapa.
Na hii tunavuka, na hii tunavuka. Wanasema jambo leo mmetisha, mmekuwa wa mfano leo.
Tumeingiza hela nyingi baba. Alafu tajiri yetu mpya umeona tajiri wa jezi.
Eh?
Kijana mdogo tu miaka 39.
Sasa watu wanajiuliza huyu tajiri mdogo tu yule. Bosi kule akishtuka afanye mambo yake itakuwaje?
Unajua bana, ukimhesabia Jayrutty
Eh.
ana miaka 39.
Ndio.
Ana mabilioni ya hela. Alianza kufanya biashara baada ya kuzaliwa akiwa na mwaka mmoja.
Ah ah, yaani amezaliwa mwaka mmoja anaanza biashara.
Alafu kila mwaka akawa anapata bilioni 10 faida. Akifikisha sasa hivi ana miaka 39.
Eh.
Bado hizo hela ni nyingi.
Kuliko umri wake.
Do you understand my calculation?
Eh, mahesabu haya.
Yaani tufanye Jayrutty alianza kufanya biashara akiwa na mwaka mmoja.
Eh.
Sasa chukua mwaka mmoja, kila mwaka alikuwa anatengeneza faida ya bilioni 10.
Mm. Mm.
Akifikisha miaka 39, hela aliyokuwa nayo hivi sasa na ile bilioni 10 aliyokuwa anaitengeneza tangu akiwa na mwaka mmoja, hii sasa ni nyingi mno.
Mm. Mm. Mm.
Kaka,
Kubwa. Eh bwana Ahmed.
kuna watu wamebarikiwa.
Mi Ahmed, kuna swali moja nilikuwa natamani kuulize muda mrefu sana.
Yaani hela zake tukisema tuzigeuze chakula, mchele, alafu wewe ule kuanzia sasa mpaka ufikishe miaka 50 na uzimalize.
Ah. Eh. Eh. Hela za Jayrutty.
Hela za Jayrutty.
Mtu bingwa yule.
Baba huyu anakuja kuibadilisha Simba
Wanasema Wahaya wamewaweza.
ndani ya muda mfupi mno.
Kiwanja anajenga yeye.
Kiwanja na kiwanja chetu tutapangisha mtu.
Facilities anaweka. Ah, Ahmed, kuna timu zitabaki hapa zina uwanja.
Shauri zao.
Eh?
Shauri zao.
Watu wanataka kupanga.
Anajenga training facilities ya kisasa baba.
Iriza. Ah. Gym ya kisasa. Na wewe utaenda kupiga, utaenda gym?
Anajenga medical center.
Eh?
Analeta gari Irizar ya mwaka 2025.
Sio kama ile. Eh?
Wewe uje Rutte atatuua sisi.
Huyu mtu bingwa. Eh?
Alafu jezi anakuletea za brand. Sio tena yale mambo ya jezi ya mwanamitindo, sijui jezi ina malinda kama awe Jayrutty.
Brand. Jayrutty huyo. Mnatamba.
Jayrutty Investment East African Company Limited.
Na pale kwenye basi pale Babu Zaka amekujibu kwa makala mrefu kuhusu
Eh? Kubwa kuliko hiyo. Hiyo.
Achana naye.
basi.
Achana naye.
Lakini basi la kisasa
Achana naye, achana naye. Mtu katolewa raundi ya katolewa preliminary round.
ya mwanzo.
Anazungumza na mimi nafasi ya 4 kwa ubora Afrika. Mimi technically Sikupaswa kuzungumza na mtu yoyote Afrika Tanzania hii.
Ndio. Ndio.
Sijui afisa habari gani gani, sijui yani mimi sitakiwa kuzungumza nao.
Ndio.
Takiwa niringe sasa hivi.
Ongea na afisa habari wa Berkane.
Nafasi ya 4 kwa ubora Afrika baba.
Ongea na Al Ahly.
Nikae naanze kujibishana na Zaka za kazi, shughuli hana. Anashiriki kombe moja tu. Kombe moja Zaka za kazi anashiriki kombe hili
Moja.
Moja.
moja tu, la pili muungano.
Semaje?
Ahmed Ally.